Tuelekee huko mkoani Kagera sasa ambapo wananchi wameshauriwa kuzingatia lishe bora pamoja na kufuata ushauri wa kitaalam ili waweze kula vyakula bora na kufanya mazoezi kujiepusha na maradhi yaletwayo na ulaji mbaya wa vyakula. Ushauri huo umetolewa na mlezi wa chama cha wanataaluma na wadau wa afya mkoani Kagera, Dr. Timanywa Lutalemwa, wakati akitoa mafunzo ya lishe bora kwa wanafunzi wa vyuo wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini Tawi la Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Kuna watu wanakuwa na capability, lazima uwe na capability ya kureproduce generation nani society yote ili uweze.
Mahitaji ya elimu ya afya yana umuhimu mkubwa katika maeneo yenye mikusanyiko ya kijamii kama shule na vyuo, na hivyo ikawa sababu tosha kwa wataalam na wadau wa afya kutembelea Chuo Kikuu cha Santa Agustini tawi la Bukoba Karumko kwa ajili ya kuielimisha jamii ya wasomi hao juu ya masuala ya lishe bora pamoja na uzazi salama. Mlezi wa chama hicho cha wataalamu wa masuala ya afya wanaojitolea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, Dr. Timanywa Lutalemwa anaelezea malengo ya chama hicho.
Kubwa ya kwetu sisi ni kwenda katika jamii, kukaa na jamii, kuwahamasisha ili basi wabadili lifestyle, waishi maisha yale ambayo yatawafanya wawe na afya bora.
Baadhi ya wanafunzi waliopata elimu hiyo kutoka kwa wataalamu hao wa afya wakawa na haya ya kusema.
Tumejifunza njia ya uzazi wa mpango ambao ni rahisi kabisa, kinyume na tulivyokuwa tunategemea. Sisi tumekalili kutumia labda vidonge, tunatumia sindano. Kwa hiyo tumejifunza njia nyingine ambayo ni rahisi sana.
Wao watutembelea mara kwa mara na wasiishie kwenye chuo hiki tu, kwa sababu wanaohitaji huduma kama hii ni wengi na ambao wanahitaji elimu kama hii pia ni wengi. Kwa hiyo wasiishie chuo hiki na waendelee vyuo vingine pia kwa ajili ya swala hili.
Ni iwe endelevu, iwe endelevu, si vyuo tu, hata masekondari na hata kwenye jamii zinazotuzunguka. Kwa hiyo tumeipenda hii, lakini pia tungeomba liwe endelevu na sehemu zingine tofauti hata na hapa.
Baadhi ya wanachama wa TPHA wanaelezea matarajio ya chama hicho.
Tungependa watu wote wawe na afya bora, na ndiyo maana tunajitolea. Hiki chama ni nani profit tu, ni cha kujitolea, ni mtu awe na interest, awe na mapenzi na afya ya binadamu.
Na mpango wa kwenda kwenye kata kwanza, tutafanya kwenye kata na shuleni, na baada ya hapo tutaenda kila kundi ambalo tunadhani linahitaji kupata hii elimu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.